Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa mambo mengi ambayo Mungu anaendelea kufanya tu katika maisha yetu. Imani yetu na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu yaendelee kuongezeka. Usifikirie Mungu haoni yale ambayo unapitia. Mungu anayaona na mwenyewe atayajibu, mwenyewe atakupa suluhisho. Tunaenda kusoma siku ya leo Matendo ya Mitume 18. Tutasoma mstari wa kwanza hadi 11. Baada ya hayo, Paulo aliondoka Athene akaenda Korintho. Huko Korintho alimkuta Myahudi mmoja aitwaye Akula, mzaliwa wa Ponto. Akula pamoja na mkewe aitwaye Priskila walikuwa wamerudi kutoka Italia siku hizo hizo, kwa sababu Kaisari Klaudio alikuwa ameamuru Wayahudi wote waondoke Roma. Paulo alikwenda kuwaona, na kwa vile wao walikuwa mafundi wa kushona mahema kama yeye, Paulo alikaa nao akafanya kazi. Kila Sabato alifanya majadiliano katika sinagogi akijaribu kuwavuta Wayahudi na Wagiriki. Baada ya Sila na Timotheo kuwasili kutoka Makedonia, Paulo alianza kutumia wakati wake wote kwa ajili ya kuhubiri, akawathibitishia Wayahudi kwamba Yesu ndiye Kristo. Walipompinga na kuanza kumtukana, aliyakung'uta mavazi yake mbele yao akisema, "Mkipotea ni shauri lenu wenyewe. Mimi sina lawama yoyote juu ya jambo hilo. Na tangu sasa nitawaendea watu wa mataifa mengine." Basi akatoka hapo akaenda kukaa nyumbani kwa mtu mmoja mcha Mungu aitwaye Tito Yusto, ambaye nyumba yake ilikuwa karibu na lile sinagogi. Krispo, mkuu wa hilo sinagogi, alimwamini Bwana, yeye pamoja na jamaa yake yote. Wakorintho wengi waliusikiliza ujumbe huo, wakaamini na kubatizwa. Siku moja usiku, Bwana alimwambia Paulo katika maono, "Usiogope, endelea kuhubiri tu bila kufa moyo, maana mimi niko pamoja nawe. Hakuna mtu atakayejaribu kukudhuru, maana hapo mjini pana watu wengi walio upande wangu." Basi Paulo alikaa huko akifundisha neno la Mungu kati yao kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Usife moyo, endelea kuhubiri Injili. Usife moyo, endelea kuhubiri Injili. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi watu huwa tunasikia tumechoka, tumesikia tuwezi endelea, unasikia umefika mwisho, unasikia nguvu za ndani za kuendelea hazipo. Mara nyingi tunasikia hivyo hata kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye kazi zetu, kwenye biashara, mahali pote tuko. Kuna wakati unasikia zile nguvu za ndani, ule msukumo wa ndani ambao unakupa nguvu kila siku, unakuambia endelea kufanya, endelea kusonga mbele, endelea kuishi hapa, endelea kufanya huduma, endelea kukaa katika ndoa. Wakati mwingine unasikia huo msukumo umeisha, hiyo bidii nasikia imerudi chini. Siku ya leo Mungu anatuambia usiogope, usife moyo, kwa sababu yuko pamoja na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu yuko pamoja Na sisi. Na Mungu akiwa pamoja na sisi, anakuwa pamoja nasi hata katika mahitaji yetu, hata katika changamoto ambazo tuko ndani. Zile changamoto ambazo tunapitia, Mungu yuko pamoja na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunaangalia Paulo. Paulo siku ya leo yuko Korintho. Na huko Korintho alikutana na Myahudi mmoja kwa jina Akula ambaye ni mzaliwa wa Ponto. Huyu Akula pamoja na mke wake Priskila walikuwa wamerudi tu kutoka Italia kwa sababu Kaisari Klaudio alikuwa ameamuru Wayahudi wafanye nini? Waondoke. Wao watu wa ukoo wa Yesu waondoke. Unaona jinsi kazi ya Mungu ilikuwa inapigwa vita toka mwanzo. Paulo alienda kuwaona, na tunapata kujua kwamba hata Paulo alikuwa anafanya kazi fundi wa kutengeneza mahema kama yeye. Huyu Akula na mke wake Priskila walikuwa mafundi wa kutengeneza hema. Walikuwa wanafanya kazi na walikuwa wanafanya kazi sawa na nani? Na Paulo. Kwa hivyo Paulo akajiunga nao kufanya nini? Hiyo kazi ya kutengeneza mahema. Mungu hataki watu wavivu. Mungu anataka watu wa kufanya kazi. Mungu anataka watu wa kufanya kazi ili wapate riziki kwa meza, wapate chakula kwa meza, wapate cha kujiendeleza nacho katika maisha. Mungu anataka watu wa kufanya nini? Kazi. Na umesikia Akula na mke wake Priskila walikuwa wanafanya kazi ya kutengeneza nini? Mahema. Wamama, mara nyingi tunasema hii ya mahema ni kazi ya wababa, sio kazi ya wamama. Priskila ametuchallenge kwamba hata sisi, hata kama ni wamama, tunaweza tukafanya kazi zote. Sasa usianze kuchagua kazi. Fanya kazi ambayo itakuletea riziki. Fanya chochote ambacho kitakuletea riziki, sio tu chochote, kazi mzuri. Usichague kazi ukatae. Useme hii ni ya wababa sitafanya. Ndio maana siku hizi tuko na wamama wanaendesha magari, kuna wamama wanapaka rangi, wamesomea kazi ya kujenga. Ndio huyu Priskila anatengeneza mahema. Kazi ambazo tulifikiria ni za wababa zinafanywa na kila mtu, ili angalau upate chakula, angalau upate riziki katika meza yako, angalau upate riziki katika meza yako. Lakini kila Sabato alifanya majadiliano katika sinagogi akijaribu kuwavuta Wayahudi na Wagiriki. Paulo hakufanya tu kazi throughout. Alikuwa anaacha kazi. Jumapili anaenda misa, Jumapili anaenda kutafakari neno la Mwenyezi Mungu na kufundisha watu kuja kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe, kuna wakati mwingine watu wanasema tunakuwa busy sana na kazi zetu za kujitafutia riziki, riziki ya mwili, lakini kutenga muda kwenda kwenye sala, kwenda kwenye maombi, kwenda kwenye misa inakuwa vigumu. Kutenga muda kwa neno lake Mwenyezi Mungu inakuwa vigumu, si vizuri. Fanya kazi ya Mungu na pia fanya kazi yako, na pia tenga muda wa kufanya kazi ya Mungu. Tenga muda wa kwenda kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Tenga muda wa kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Tusikae tu bila kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Tusikae tu. Watu wengine Jumapili inapita tu hajaenda misa, hajasikiza mahubiri, na unafikiria uko vizuri. Hauko vizuri.
Tenga muda wa kuenda kanisani kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu, kushiriki katika misa takatifu, kuleta watu kwa Mwenyezi Mungu, kupokea Ekaristi na kuishi maisha mazuri, maisha matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo aliendelea kuhubiri na kuwathibitishia Wayahudi kwamba Yesu ndiyo Kristo. Utathibitishaje? Na ushuhuda. Ushuhuda sio tu kitu cha kusema ushuhuda. Ndio watu wajue kimefanyika. Ushuhuda ni wa kuleta, ni wa kufuata watu, ni wa kuleta watu kwake Mwenyezi Mungu, kufanya watu wajue kwamba Mungu anafanya kazi. Mungu anafanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anafanya kazi. Huduma yenye nilikuwa nayo juzi Alhamisi, tukiwa tunaomba kwa shule, napoendelea kuomba, wanafunzi wengine wako chini, wengine sijui nini, mambo inafanyika, mambo makubwa ya uponyaji. Mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa hapo chini na anaendelea kusali, kumbe alikuwa na nyororo imefungwa kwenye kiuno, ilikatika tu yenyewe. Ilipokatika tukasali, ndio msichana akafanya nini? Akakombolewa. Lakini watu walipoona hivyo, walimu walipoona hivyo, wakaamini kweli hii ni kazi ya nani? Ya Mungu. Wengine, afadhali usipite kuniombea, hata mimi shika kwa kichwa changu, mambo kama hayo. Kwa hivyo tunapotoa ushuhuda, sio wa kuringa ama sio kuonyesha jinsi mimi Mungu anafanya, hapana. Ni ushuhuda ni kitu cha kuvuta watu kwake Mwenyezi Mungu, ni cha kuwadhibitishia kwamba Yesu anatenda, ni cha kuwadhibitishia kwamba Yesu anaponya. Basi hiyo ndio kazi ambayo Paulo alianza kufanya. Lakini sasa sikiza, kuna kitu inataka kufanyika hapa. Walipompinga na kuanza kumtukana, Paulo amekaa na watu, amewahubiria, amewadhibitishia kwamba Yesu ndiye Kristo. Lakini watu walianza kumpinga na kumtukana. Ni mara ngapi watu wanapinga kazi ya Mwenyezi Mungu? Ni mara ngapi watu wanatutukana sisi ambao tumejitolea kufanya kazi huduma ya Mwenyezi Mungu? Ni mara ngapi watu wanatutukana? Unaomba kwa sababu mko na mashida mingi, hauna kazi ya kufanya, umepoteza mwelekeo, una nini, hauna chochote.
Unaongea kama nani? Unaongea kama nani? Kwa hivyo watu wanaweza kutukana hata kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwenye jumuiya yako, kwenye kikundi chako cha sala, mko hapo kwa sababu umesimama ukihubiri, umesimama kwenye misingi ya Kikristo, watu wanakutukana. Kwenye familia yako kule ambako umeoleka, umesimama kwenye misingi ya Kikristo, hautaki kufuatana na mambo yao ya mila, ya kutambika, ya kufanya nini, watu wanakutukana. Unaambiwa jinsi unavyosambaratisha ukoo, wanakuambia jinsi hausimami na mambo ya ukoo wao, wanaamua kukutenga. Kwa hivyo uwe tayari kupingwa na kutukanwa. Paulo aliyapitia hayo. Paulo aliyapitia hayo. Changamoto katika huduma. Umekuja kuhubiria watu, umekuja kufanyia watu kazi, lakini wanakupinga, wanakutukana, wanafanya kazi yako inakuwa ngumu, wanafanya maisha yako inakuwa magumu sana. Umebadilisha mambo hapa kwenyu, lakini ukoo wako umesaidia mashemeji zako, wamepata kazi, wamesoma, wamefanya nini, ulikuwa unajinyima na kuwasaidia, lakini saa hizi wamekugeuka. Wamekugeuka kabisa. Paulo alifanya nini? Aliyakung'uta mavazi yake mbele yao akisema, mkipotea ni shauri lenu wenyewe, mimi sina lawama yoyote juu ya jambo hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi yetu ni kuhubiri, kazi yetu ni kutangaza neno la Mwenyezi Mungu, lakini hatuwalazimishi watu kulikubali. Na adhabu ya Mungu itakapotokea, msitulaumu. Kiboko cha Mungu kinapotokea, msitulaumu. Msianze kusema oh, sijui nini na nini. Hapana, msitulaumu. Sisi tumefanya kazi yetu. Ndio maana Paulo alikung'uta nguo, alikung'uta mavazi yake mbele yao. Mkipotea shauri yenu, msitulaumu. Sina lawama, nimefanya kazi ambayo niliambiwa nifanye nini, nifanye. Ndio maana baadaye watu huwa wanaanza kujuta, ningejua ningemsikiliza huyu padri, ningejua ningesikiliza huyu mama, ningejua ningebadilisha maisha yangu. Kwa sababu huyu aliyefundisha yeye amemaliza kazi yake. Hiyo ndio kazi Mungu alimtuma. Wewe ukubali ukatae, yeye amemaliza kazi na amefanya nini?
Ameenda. Na watu wakikupinga, watu wanapokupinga na kutukana, usiendelee kukaa na ondoka, nenda. Paulo alifanya hivyo. Basi nimehubiri, mmekataa. Akanguta mavazi yake, akaondoka. Akasema lawama iko kwangu, kitakachowapata msiniulize, msinitafute, ni hivyo ndio inamaanisha. Na tangu sasa nitawaendea watu wa mataifa mengine. Nitaenda kwa watu wa mataifa mengine. Nitawaendea watu wa mataifa mengine. Nitaenda kwa watu wengine ambao watakubali ujumbe ambao niko nao, ambao watakubali ujumbe ambao Kristo amenituma. Hao ndio watu ambao nitawaendea. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine unakaa na watu ambao inatakana wafaidike kutokana na neno la Mungu ndani yako, kutokana na huduma ya Mungu ndani yako, lakini hawataki. Sasa wewe unafanya nini? Isikusumbue. Nenda kwenye mataifa mengine, nenda kwenye watu wengine ambao wako tayari, wako na utayari wa kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu, wako na utayari wa kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu, wako na utayari wa kulipokea hilo neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usikae hapo kusumbukana, songa mbele. Kwa hivyo Paulo akaenda kwa mtu mwingine aitwaye Tito Yusta. Nyumba yake ilikuwa karibu na lile nini sinagogi. Na kazi ya Mungu iliendelea, watu wakamwamini Kristo na familia zao zote. Na Wakorintho wengi waliusikiliza ujumbe huo wakaamini na kubatizwa. Watu ambao ujumbe ulikuja kwa walikataa. Sasa hizi umeenda kwa Wakorintho wengi, Wakorintho wameusikiliza, wameuamini na kubatizwa. Nani anapata hasara? Wenye walikataa kutumia ujumbe wa Mungu, wenye walikataa kuupokea ujumbe wa Mungu na imani. Hao ndio wanateseka, hao ndio wanaumia, hao ndio wanabaki nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Hao ndio wanabaki nyuma. Siku moja usiku, Bwana alimwambia Paulo katika maono, usiogope, endelea kuhubiri tu bila kufa moyo. Huu ndio ujumbe wetu siku ya leo. Usiogope, mimi na wewe tusiogope, tuendelee kuhubiri bila kufa moyo. Mara nyingi tunakufa moyo. Niwaambie, tunahubiri kwa maneno yetu, tunahubiri kwa maisha yetu, tunahubiri kwa mifano mizuri, tunahubiri tunaposimama hapa mbele kuhubiri. Kuna njia nyingi za kuhubiri. Sasa Mungu anasema usiogope, endelea. Endelea kutenda mema, endelea kuhubiri, endelea kutangaza Kristo na usikufe moyo, kwa sababu kuna mambo mengi ya kutukatisha tamaa. Kuna vitu vingi vya kutukatisha tamaa.
Kuna vitu vingi za kutukatisha nini? Tamaa. Lakini Kristo anasema usikate tamaa, usikufe moyo, endelea. Kwa sababu gani? Yuko pamoja na wewe. Jamani, kama Mungu yuko pamoja na sisi, tutaogopa nini? Tusiogope, tuendeleze kazi ya Mungu. Tusiogope. Usiogope. Changamoto ni nyingi, lakini usiogope. Changamoto ni nyingi, lakini usijitoe. Usijitoe kwenye kazi ya Mungu. Usikate tamaa kwenye kazi ya Mungu. Usikufe moyo kwenye kazi ya Mungu. Mungu yuko pamoja nawe. Na hakuna mtu atakayejaribu kukudhuru. Hata wakipanga wakudhuru, hawatakudhuru. Kwa sababu gani? Hapa mjini pana watu wengi walio upande wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe sana tuwe na watu wengi ambao wanampenda Mungu. Hao ndio watu watatutetea. Hao ndio watu watasimama na huduma. Hao ndio watu watasimama na sadaka yao kusaidia kazi ya Mungu, kwa sababu wako upande wa Mungu. Na wakiwa upande wa Mungu na sisi tunafanya kazi ya Mungu, inamaanisha tuko nao upande mmoja. Tuko nao upande mmoja. Kwa hivyo Paulo alikaa huko kwa mwaka mmoja na nusu akiendelea kuhubiri. Sasa jamani, roho ya kukata tamaa, roho ya kufa moyo, hasa kwenye kazi ya Mungu, hasa kwenye maisha ya sala, kwamba nimeomba sijapata, ninaomba na watu wananitesa, ninaomba na watu wananidhulumu. Usikate tamaa, endelea kusali. Usikate tamaa, endelea kumlilia Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa. Usikate tamaa, endelea kusali. Endelea kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Mtu asikukatishe tamaa kwenye kazi ya Mungu. Mungu ndiye aliyekuita. Mungu ndiye aliyeweka huduma katika mikono zako. Mungu ndiye anajua unasali unataka nini, na anajua atajibu maombi yako namna gani. Hata watu wakikupiga vita, hata watu wakikupinga, hata watu wakikutukana, tazama mbele. Tazama mbele. Tazama mbele. Tazama mbele. Mungu atakuweka kwenye nafasi mzuri ya kusaidika, nafasi mzuri ya kuhubiri na kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Atakuweka katika nafasi mzuri ambayo utatangaza neno la Mwenyezi Mungu na watu watalikubali. Na watu watalikubali. Na watu watalikubali na kulikubali kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kila mmoja wetu siku ya leo tunakataa roho ya kukata tamaa. Mahali popote huko, kwenye biashara zako, mahali pako pa kazi, kwenye ukoo wako, kule ambako umeoleka, usikate tamaa. Kwenye huduma zako usikate tamaa. Usikate tamaa hata kidogo. Tumtumainie Mungu, hakuna cha kufa. Jua tu, usiogope, endelea kuhubiri tu bila kufa moyo, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe. Na pia kuna watu wengi wazuri ambao wako upande wa Mungu, watasimama na wewe. Jamani, mimi hili somo limeniguza kama mwana Padre Pio, Kwa sababu bila wana Padre Pio kusimama na mimi, mnaelewa hali yangu, ningekuwa vibaya sana. Ningekuwa vibaya sana. Bila wana Padre Pio, wamama wana Padre Pio kusimama na mimi, ningekuwa vibaya sana. Kuanzia mwezi wa 5 tangu nilipokuja nyumbani. Sasa kumbe kuna watu wazuri ambao Mungu amewatayarisha, ambao wanasimama na huduma, wanasimama upande wa Mungu, lazima watatusaidia. Sasa kweli tuendelee kusali, tuendelee kujiweka vizuri mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu atatuongoza na Mungu atatutetea katika hali zetu za maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naachilia fire, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia mazuri kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu ukasimame na watoto wako. Naomba Mungu ukasimame na kila mmoja wetu. Naomba Mungu ukasimame na wana Padre Pio. Mungu, naomba nikipinga na kukataa roho ya kukata tamaa, roho ya kufa moyo katika kazi, katika huduma, katika sala, katika kutenda mema. Na i-cancel yote in the mighty name of Jesus. Roho ya kukata tamaa, roho ya kufa moyo, Mungu katuondolee na katuondolee kabisa. Najua Mungu, watoto wako wanapitia changamoto nyingi, wana Padre Pio tunapitia changamoto nyingi, tunapingwa mara nyingi, watu wanatutukana mara nyingi. Kupingwa na kutukanwa isitufanye tukate tamaa, isitufanye tuache kazi ya Mungu. Tunakataa hiyo roho katika jina takatifu la Kristo. Mungu endelea kutuongoza, Mungu endelea kutupigania, Mungu endelea kututetea katika maisha yetu ya kila siku. Mungu endelea kutupa nguvu, nguvu za mwili na nguvu za moyo. Tuwekee hiyo neema ya kipekee ambayo itatusaidia kuvumilia changamoto zote, ambayo itatusaidia kuvumilia yote ambayo tunapitia, na tusonge tu mbele bila kukwama, bila kusumbuliwa mahali popote. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mungu, kule ambako tulikuwa tumekata tamaa, kule ambako tulikuwa tumekufa moyo, tumesikia kuchoka, naomba tusamehe na tuimarishe sasa, ili tusife moyo tena. Tuendelee kusonga mbele, tuendelee kusali, tuendelee kuhubiri vile ulituita katika huduma. Naomba tukaifanye vizuri kupitia kwa hii huduma, tukaje kuona uso wako, tukaje kukutana na wewe uso kwa uso. Mungu, tuondolee mabaya, tuondolee wa kutupinga, tuondolee wa kututukana, na tuinulie watu wengi ambao watasimama na sisi katika huduma na katika maisha yetu, kutusupport katika maisha, kutuhimiza ili tuendelee mbele vizuri bila shida yoyote. Kristo, endelee kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu, mahitaji ya familia zetu, mahitaji ya mahali petu pa kazi, mahitaji yetu ya kimwili na kiroho, kutana nayo. Wana Padre Pio, Mungu kutana nao mama, kutana na familia zao, wawekee kazi katika mikono, wawekee kibali, wape ulinzi mkubwa kutoka kwa altari yako. Usikubali wateseke hawa mama, usikubali wachoke na kutukanwa na kupingwa na kukatishwa tamaa na kuvunjwa moyo. Mungu usikubali. Angalia vile wamama wamesimama na huduma, angalia vile wamama wanasupport huduma ya Mungu. Kweli Mungu kawaimarishe na katende. Kweli Mungu, usiache watoto wako watu wawachekelee, waseme wanaomba cha bure, waseme hata maombi haisaidii. Kutana na mahitaji yao, kutana na nia za kila mmoja wao, kutana na nia za watoto wao. Magonjwa uondolee katika nyumba zao, uondolee visirani, uondolee vitu vichafu, Waondolee vitu ambazo zinawafuatilia katika maisha, wafungulie njia. Wanaoomba ndoa wapate, waomba watoto wapate, wanaomba kazi wapate, wapate tu, wape amani, wape amani ya moyo. Mungu Baba nakushukuru, Mungu Mwana nakushukuru, Mungu Roho Mtakatifu nakushukuru. Padre Pio nakushukuru katika maombezi yako ya kila siku. Tuombee kwa Mungu ili hata tukitukanwa, hata tukipingwa, tusije tukakata tamaa, tusije tukakufa moyo kwenye kusoma na kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, kwenye kutangaza kazi ya Mungu. Tuongoze na tuongoze kabisa. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo ili tupate ushindi na mazuri mengi kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, kweli musikufe moyo. Mungu yuko na tena huko nje kuna watu wengi wazuri ambao wanakutakia mema. Acha kusumbukana na hawa ambao hawakutakii mema. Kuna watu wengi ambao wako na nia njema juu ya maisha yako. Naomba Mungu akakukutanisha nao wakusaidie na uweze kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana na wapenda, tuendelee kuombeana, tusikate tamaa, tusikufe moyo. Mungu yuko na sisi na kuna watu wengi wazuri ambao wanaenda kusimama na sisi. Asanteni sana, ni Father Aga, nawapenda.